Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa Mbengo TV? Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the West Magic Attraction. Bwana, leo nimeamua kutembelea moja kati ya kapo bora kabisa, kapo ambayo inaweza ikatufungia mwaka. Ukistaajabu ya Musa basi utayaona Firauni. Kuna mengi yanaendelea kuzungumzika na nini, kuna vitu vingi pia ambavyo tumeviona kupitia mitandao ya kijamii. Bwana, hii ni moja kati ya kapo bora kabisa. Moja kati ya watu ambao wanapendana kweli. Hatujui walikutana wapi, ilikuwaje. Na moja kati ya kitu ambacho kinafanya hichi kitu kuwa kikubwa ni kutokana na umri. Mwanaume ana miaka 20 na lakini mwanamke ana miaka 49. Sasa hicho ni moja kati ya kitu ambacho kinazua gumzo. Inakuwaje? Kuna ndumba, kuna nini? Hatujui. Tutaelewa hapa kupitia Mbengo TV walikutana vipi, kawaje. Brother vipi?
Poa.
Kama kaa.
Kama
Mbona kinyonge hivyo wakati uko na mke na nini?
amna, mimi ndo maumbile yangu.
Habari?
Nzuri.
Salama.
Salama.
Bwana brother, kwanza mlikutana vipi?
Nakumbuka tulikutana kwenye daladala, mimi naenda kwenye shughuli zangu na yeye alikuwa anaenda kwenye shughuli zake. Sasa huyu hapa kumbe sijui alisahau pochi nyumbani kwake. Umeona? Sasa konda kipindi anatoza nauli, akaja akamtoza na huyo. Sasa huyu kujikagua hana. Umeona? Sasa unajua makonda tabia zao. Akaanza kumtolea maneno maneno. Sasa mimi nikaumia. Kwa nini mtu kama mama yangu anadhalilishwa hivi na mimi nauli ninayo? Ndio nikawa nimemwambia mama, kipindi cha haja mpenzi
Haja mke. Ni mke ni mpenzi kwa sasa hivi?
ni mke, sema tunakamilisha Jumapili. Umeona? Nikamwita mama nikamwambia, nataka nikutolee nauli hapa kwa sababu naona konda anakusumbua. Umeona? Ndo akasema basi sawa, nikawa nimemlipia nauli. Kwa bahati nzuri kituo nachoshukia mimi na yeye akawa anashukia hicho hicho. Tumeshuka pale na
Ilikuwa kitu gani hicho?
ilikuwa Karume. Karume, umeona? Kwa bahati nzuri na yeye akawa anashukia hapo hapo Karume. Ndo akaniita akaniambia, na wewe unashukia baba? Nikamwambia ndio. Akaniambia haya, asante kaka. Nikasema sawa. Nisaidie namba zako za simu ili tuendelee kuwasiliana. Nikamwambia sawa, tulibadilishana namba pale, ndio ikawa moja ya connection.
Nani alimwanza mwingine kwanza? Yani nani alianza kumopose mwingine, kuongea na mwingine masuala ya mapenzi?
Baada ya hapo tulikuwa tunawasiliana kwa njia ya simu. Ananipigia simu na mimi nampigia, tunawasiliana kawaida, ananiita kwake, naenda kutembea. Umeona? Lakini mwisho wa siku mke wangu ndo alianza kuniambia bana kuna 1 2 3. Kiharaka haraka pale nikashangaa na nikashtuka kweli. Nikajiuliza inawezekana vipi, kwa sababu anaonekana ni kama mama, yani umri wake ni kama wa mama yangu au amempita mama yangu. Umeona? Kwa muda ule nikawa sina majibu alivyoniambia. Nikawa nimemwambia tafikiria afu nitakwambia, nikawa nimeondoka. Nilivyoondoka ndo baadaye tukakutana tukakubaliana vizuri, mahusiano yakaanza.
Sawa. Baada ya kumalizana na brother kidogo, kwanza nataka niende kwa mama naye. Tumsikilize. Mama, habari?
Nzuri.
Safi.
Safi.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kwanza kuongea na mume wako mpendwa sasa hivi kuhusiana na mambo ya mapenzi?
Haikuwa ngumu sana kwa sababu wakati tunafanya mawasiliano ya hapa na pale, tayari kuna kitu kilikuwa kimeshaingia katika nafsi yangu. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana. Ilikuwa rahisi kumwambia nakupenda.
Ulikuwa huna ndoa?
Hapana, sikuwa na ndoa. Yeah.
Inakuwaje umri umeenda hivyo? Miaka 49, miaka mingi sana. Umewezaje kuishi miaka 49 bila ndoa? Una mtoto pia?
Na watoto watatu na nilishawahi kuwa na ndoa huko nyuma. Yeah.
Baba zao hawa watoto yuko wapi?
Yupo katika maisha yake. Yeah.
Hajakupigia simu labda kukuuliza na nini kuhusu watoto wake, hichi ambacho kinaendelea sasa hivi?
Hapana, hajawahi kunipigia kuuliza chochote.
Sawa. Brother, familia wakati inapata taarifa. Kwanza wewe ulikuwa na mahusiano nyuma kabla ya huyo?
Mimi nilikuwa ni mtu ambaye niko busy na kutafuta hela, na kipindi hiko nilikuwa naishi Manzese. Umeona? Sasa huyu unajua yeye ni hapa hapa Buza. Kwa hiyo Tulivyokubaliana ikabidi mimi nifanyaje? Nihamie huku kwake. Unaona vizuri, kwa sababu yeye Manzese hapapendi. Huku ndo pametulia.
Kwa hapa ni nyumbani kwake.
Nyumbani kwake. Nyumbani kwetu. So kwa sababu ni familia.
Ah, sawa sawa sawa.
Umeona eh. Kwa mara ya kwanza natoa taarifa nyumbani, palikuwa kuna ugumu. Umeona, na mpaka dakika hii kuna ugumu. Umeona, kwa sababu nyumbani kwetu sisi hawaelewi. Kwa sababu nilimpigia simu baba. Nikamwambia baba kuna 1 2 3. Kuna mwanamke ambaye nimeishi naye zaidi ya mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo sitaki kuendelea kuzini. Nataka nikamilishe ndoa ili Mwenyezi Mungu naye afanyaje, abariki. Umeona? Baba akaniambia sawa, ni jambo jema. Je, unaweza kuniambia sifa za huyo mwanamke? Nikamwambia ndio. Kwanza akaniuliza kuhusiana na mahali. Si unajua tena najua hali yangu kwamba ni ya chini.
Kijana mdogo na nini?
Akaniuliza kuhusiana na mahali, nikamwambia hiyo swala mahali mpaka nakupigia simu ina maana liko ndani ya uwezo wangu tayari. Akaniuliza dini, nikamwambia mwenzangu ni Muislamu, Bi Aisha. Umeona? Atabadilisha dini, aishakubali kubadilisha dini na kunifuata mimi hapa. Umeona vizuri? Akasema sawa. Shida ikaja kwenye umri. Aliponiambia sasa umri wake
Kwani alimuona?
hajawahi kumuona. Umeona? Hajawahi kumuona hata siku moja. Umeona? Na ndio maana akaniuliza sifa zake kwa sababu hajawahi kumuona. Aliponiuliza umri wake, nilivyomtajia miaka 49, pale pale akakata simu. Umeona? Alipokata simu.
Ilikuwa kumbe ilikuwa so live, ilikuwa kwa njia ya simu ulikuwa unaongea na baba.
Nilikuwa kwa njia ya simu kwa sababu baba yangu mimi yuko Kigoma. Mimi ni mwenyeji wa Kigoma. Umeona? Akakata simu. Akia nikipiga anakata, akia nikipiga anakata. Baadaye akanipigia yeye mwenyewe. Alivyonipigia yeye mwenyewe, akaniambia kwa hiyo umeamua kumuoa mwanamke ambaye anamzidi mama yako umri. Nikamwambia baba sema mimi nishampenda huyo hapa. Umeona? Na ndio maisha yangu nishaamua nifanye na huyo hapa, na uwezo wa kuachana naye siwezi kwa sababu nimeshamzoea na nampenda sana. Umeona? Akaniambia bana utajua wewe. Nimekaa nikampigia mama. Mama ndio hakutaka hata kuongea na mimi kabisa. Akaniambia babako shanaeleza kila kitu na utajua mwenyewe na utajua mwenyewe na utajua mwenyewe. Nikaja kwa mke wangu nikamuelezea, mke wangu ananiambia sasa unafanyaje? Nikamwambia hapana. Kilichobarikiwa na mchungaji au shehe kwa mujibu wa dini na Mwenyezi Mungu amekibariki. Cha kufanya sisi kwa kuwa mchungaji ameshakubali kutufungishia ndoa yetu sisi, tufunge ndoa yetu. Tukimaliza kufunga ndoa yetu tutaenda nyumbani, tutaongea na wazazi, naamini ni binadamu watakubali, kwa sababu hata Biblia haijakataza. Mimi sasa hivi na miaka 21. Ningekuwa chini ya miaka 18 ningesema sawa kwamba Biblia iruhusu hata serikali ifanyaje. Lakini sasa hivi mimi ni mtu mzima na miaka 21, na chagua ni muoe nani au niishi na nani. Yeah.
Watu wengi wanasema kwamba baraka za wazazi ni muhimu zaidi kuliko baraka za mchungaji. Kwa sababu wazazi ni moja kati ya nguzo, yani ni Mungu wa pili kwa mujibu wa vitabu vya dini vinavyosema, lakini pia kawaida hata kwa kuangalia umetulea tukiwa bado wadogo, tumezaliwa hadi sasa hivi tumekuwa na sisi tunaweza kufanya maamuzi. Ni watu muhimu sana katika maisha. Ndoa kufungwa hiyo Jumapili bila baraka za wazazi, hauhisi kama kuna kitu kitakosekana?
Hapana, sio ni tatizo. Unajua kwa sababu gani? Ndio maana mara kwanza nilikwambia kwamba kilichobarikiwa na mchungaji na Mungu amekibariki. Mungu kwanza, Mungu ndo kila kitu. Mungu ndo babangu wa kwanza. Afu huyu ni mzazi tu. Yeye ni njia ya mimi kufika hapa duniani, simkatai baba, lakini Mungu kwanza. Ndio maana nafunga ndoa ya kihalali. Nafunga ndoa ya kihalali. Ila babangu nampenda sana na mamangu nampenda sana, na natamani mimi kipindi na enjoy na mke wangu, naishi naye kwa amani na wenyewe wawe na amani na mimi. Kwa baada ya ndoa tutaenda tutaongea nao, naamini yatakaa sawa tu.
Sawa, mimi nataka kuhamia kwanza upande wa mama pia, naye nimsikie. Mama, kwa nini umeamua kuchagua kijana mdogo sana, kijana ambaye unaweza ukamzaa, ambaye anaweza akawa ni sawa na mwanao wa kumzaa?
Kikubwa ambacho kimenifanya nikubali kuingia kwenye mahusiano ya umri mdogo, yani ni mapenzi na vile vigezo ambavyo nilikuwa navihitaji katika maisha yangu. Kwa hiyo sikujaji kwamba umri wake ni mdogo, bali nilichojaji ni kile kitu ambacho nilikuwa nakihitaji. Kwamba niwe na mume wa design gani bila kujali umri, kwa sababu ninachokifahamu kwamba mapenzi hayana umri. Yeah.
Nyumbani ilikuwaje?
Kwa upande wangu mimi namshukuru Mungu kwa sababu mamangu ananipenda sana. Kwa hiyo chochote ambacho mimi nakifanya kikiwa tu kwamba ni cha haki, kwamba hakimkiuki Mungu, hawezi kukikataa. Kwa hiyo nilivyomshirikisha hakuwa na tatizo na mimi.
Sawa, mimi nataka kwanza kujua umri wa watoto wako. Hawa watatu wana umri gani?
Mtoto wangu wa kwanza ana miaka 21.
Mtoto wa pili?
Mtoto wa pili ana miaka 14. Wa tatu ana miaka 6.
Sawa, watoto wao wote sasa hivi tayari wanauelewa. Wanalijua hii swala, wanajua kila kinachoendelea na wanajua kama Jumapili kuna ndoa ambayo inaenda kufungwa kanisani.
Wanafahamu na wanamfahamu baba yao ambaye anataka kuwa na wanampenda. Yeah.
Na labda nikazie hapo hapo kuhusiana na watoto wake, kwa sababu kuna mtoto wake huyu wa kwanza nalingana naye umri na miaka 21 na mimi na miaka 21.
Kwa mwanzoni? Sawa. Unalingana naye umri.
Kusema na ukweli tunaheshimiana sana na nawapenda sana na wenyewe wananipenda mimi sana. Na haijawahi kutokea hata siku moja wakaonyesha tofauti na mimi. Na pale napoona makosa nikiwakemea kama mzazi, japokuwa napendaga kuitana nao anko anko, lakini wakifanya makosa nikiwakemea kama mzazi wananisikiliza vizuri sana. Kwa upande wa watoto haina shida, tuko vizuri.
Sawa. Mama, kwa mara ya kwanza unamwambia mtoto wako wa kwanza kwamba huyu hapa anaenda kwa baba yako, ilikuwaje? Reaction yake ilikuwaje?
Kwa jinsi vile ambavyo sikupata tabu sana, kwa sababu wakati niko naye kwenye mahusiano kabla tujaingia kwenye uchumba, vile huyu alivyokuwa na waendo, yani tayari wale walikuwa, yule mkubwa alikuwa ameshajua kinachoendelea. Kwa hiyo akawa yani anampenda tu. Kwa hiyo vile nilivyomwambia kwamba ninafunga ndoa, nafunga ndoa na anko. Ah, mama kweli. Yani hakukuwa na shida kwa kweli.
Tumeamua kumkubali kijana na Jumapili tunaenda kufunga naye ndoa. Umewahi kupita kwenye mahusiano lakini umewahi kupita pia kwenye ndoa. Nataka kujua kitu kimoja. Mumeo sasa hivi ana utofauti gani na wanaume labda pengine ambao ushawahi kuwa nao?
Tofauti ni mkubwa sana. Yeah.
Kama upi sasa?
Naweza tu nikaongelea tu vile ambavyo vinaweza vikaongeleka. Yaani mimi napenda mtu ambaye ananipenda. Kwa sababu nitakayempenda na yeye anipende. Sasa huyu mimi nampenda sana na yeye ananipenda sana. Nina vigezo ambavyo najua kwamba ananipenda, ananijali, ananiendo. Yaani kiufupi sijuti. Yeah, na sitaki kumpoteza kabisa.
Kitu gani special ambacho mumeo sasa hivi anacho? Yaani ni very special. Yaani ni moja kati ya kitu ambacho kinakuvutia mno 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 mno, na hicho kitu pengine labda uko ukipata katika mahusiano yako yote yaliyopita, lakini pia kwenye ndoa yako.
Kujali. Hicho kinanivutia sana kwa sababu nikihuzunika na yeye ana huzuni zaidi yangu. Nikiwa na furaha na yeye anakuwa na furaha zaidi yangu. Yeah.
Wahenga wanasema mapenzi yanapoanza yanakuwaga moto sana. So rahisi kujua tabia ya mtu mwingine. Hauhisi labda hii ni mwanzo tu?
Hapana, mimi na imani kabisa kwamba ni endelevu. Yeah.
Brother, ulikuwa unataka kusema nini?
Hata niseme vipi? Amna, yani kabla uchumba na ndoa tumeishi zaidi ya mwaka mmoja, yani tuna mwaka mmoja na nusu. Ina maana kama ningekuwa niko, kama angekuwa hajalizishwa na mimi au na mimi ningekuwa sijalizika na yeye, ndoa isingekuwepo, kwa sababu tumekaa muda mrefu, ina maana ashanijua na mimi nishamjua. Kwa kifupi nimeridhika na yeye na yeye karidhika na mimi, na tunapendana sana. Nisiongelee moyo wake, lakini kwa upande wangu mimi nampenda sana. Na sidhani kama atakuja kutokea mwanamke mimi nikampenda kama ninavyompenda huyu hapa.
Baadhi ya maneno mabaya kutoka kwa watu tofauti tofauti, kwa sababu hakuna mtu anayependwa na wote na hakuna kitu chochote ambacho kinakubaliwa na wote. Kuna baadhi ya maneno ambayo unayasikia pengine yanakukatisha tamaa kwa namna moja au nyingine.
Amna, kwa mara ya kwanza ndo nilikuwa napata tabu, ndo kipindi kwa tumeanza kuishi wote. Unajua ukitembea naye babani mnakuwa mko tofauti, yani mtu akiangalia umri wako wewe na umri wake yeye, na mtaani zilikuwa zishaanza kusambaa kwamba kuna Mario, kwa tumejina, kuna Mario, kuna kibenteni pale, sijui na hivi umeona. Basi nilikuwa nikitembea naye nahisi kama kila mtu ananisema mimi, kila mtu ananionyesha kidole mimi. Lakini baadaye nikasema kwamba nikiendelea na hii hali ina maana Nitakuwa najinyima raha mimi. Aliyakuwa mimi nampenda na yeye ananipenda. Umeona? Kwa hiyo nikazoea sasa hivi naona kawaida. Kwa hiyo mtu hata aseme vipi, huyu ndio chaguo langu na mimi nampenda yeye, na haiwezi kutokea mimi naye tukaachana, labda mmoja afe. Mmoja akishakufa sawa.
Kitu gani hasa zaidi unakipenda kwa mama?
Kwanza ananijali sana. Alafu yani hata mwenyewe namwambiaga sometimes najihisi mtoto huyo napokuwa na wewe, kwa sababu unanibembeleza sana, yani unanibembeleza mpaka umepitiliza. Umeona yeye. Yani ndio hivyo.
Hivyo cha tofauti zaidi?
Unataka kujua nini? Cha tofauti zaidi ni kwamba japokuwa mimi na umri mdogo, lakini hapo awali nilikuwa nishawahi kuwa na mahusiano kidogo. Umeona? Iko tofauti na wanawake wengine ambao nilikuwa nao, kwa sababu mwanzo nilikuwa na vijana. Heka heka zilikuwa ni nyingi sana. Mara message imeingia ya huyu, mara imemkuta na huyu. Lakini tokea nakuwa na huyu, sijawahi kumkuta na mtu, sijawahi kumuona na message, sijawahi kufanya, yani sana sana nabembelezwa tu. Kosa nifanyaje ndugu yangu? Bora wewe wa maisha yangu huyo.
Nataka kuja kwako na wewe. Tena nataka nirudi nyuma kabisa ambapo mwanzo nilianza. Safari yenu ilikuwa ndani ya daladala ambapo ulisahau mkoba, ukakosa nauli, ukakutana na dhoruba 1 2 3 kutoka kwa Makonda na nini kama tulivyowazoea. Baada ya kulipiwa nauli, ulijisikiaje na kitu gani ambacho ulikifikiria kuhusu mumeo sasa?
Yaani kile kitendo tu cha kulipa nauli nilifarijika sana kutokana na Konda jinsi alivyokuwa na paniki, anaongea, vile alivyokuwa anaongea nilijisikia vibaya sana. Yaani nikajikuta ninadhalilika kwa kitu ambacho nina uwezo wa kukifanya. Kwa hiyo alivyosema mimi nalipa, nikamwambia sawa, nikashukuru. Tulivyoteremka, yani kile kitu kikanipa, kikaa kimeniweka kitu fulani kwenye nafsi yangu. Nikamwambia naomba namba ya simu, akanipa. Baada ya hapo nikawa namcheki, namsalimia, nafanya. Lakini kila siku zinavyozidi kwenda, kuna kitu kikawa kinaingia kwenye nafsi yangu, yani upendo yani. Na hata yeye nilivyokuwa naongea naye alikuwa anagundua kwamba huyu mama huyu mbona hivi? Yaani mpaka muda mwingine nilikuwa namuuliza kwamba vipi ninavyokupigia sana simu unajisikiaje? Sababu wakati mwingine nilikuwa nampigia simu hata usiku nilikuwa nampigia.
Kwa mwanzo mwanzo kabisa unaanza kumpigia simu, haujawahi kukutana na jibu ambalo hukuwahi kulitegemea kutoka kwake?
Sikuwahi, ila sana sana tu kwa mwanzoni alikuwa ananiambia tu kwamba nitakucheki baadaye nina kazi kidogo, lakini nikaa nahisi kwamba anaona kama namsumbua. Lakini mwisho wa siku ilibidi akubaliane na mimi. Akanapokea simu, nampigia usiku, tunaongea sana mpaka saa 7, saa 8. Akagundua tu kwamba kuna kitu kinaendelea kwenye nafsi yangu.
Sawa. Bana, kupenda bwana, kila mtu anapenda na mahusiano kidogo, hata si pia ni wadogo, lakini kuna viatu watu ambavyo tumeshafika. Ukiwa unampenda mtu pengine labda ambaye unahisi sio type yako kwa namna moja au nyingine, pengine labda kwa umri, labda pengine mtu ana pesa kuliko yeye na nini, kuna namna ambavyo unakuwa unajishtukia wakati wewe unaongea naye, mumeo huyo alivyokuwa akikuita mama, ulikuwa unajisikiaje?
Alipokuwa ananiita mama nilikuwa nafurahi kwa sababu mimi kwa mtu ninayempenda akiniita mama nafurahi. Yaani napenda kuitwa mama. Yeah.
Kidini wanasema mwanaume akimuita mke wake mama, sawa, akiwa bado hajamuoa ni makosa kisheria.
Ni kweli. Yaani kidini kwamba mwanaume ukiwa ni mume wako umeshafunga naye ndoa, akikuita mama kwa maana hamna ndoa, kwa sababu mama yako huwezi kulala naye kitanda kimoja.
Ni makosa. Sasa ilikuwaje unafurahia makosa?
Nilikuwa nafurahia kwa sababu bado tulikuwa katika makosa, lakini kwa sasa hawezi kuniita mama tena baada ya Jumapili kupita. Yeah.
Ndoa yenu mmeplani vipi? Jumapili itakuwaje? Tumealika ndugu, jamaa, marafiki. Yaani mipangilio iko vipi?
Ndoa yetu ni ya tofauti sana, afu nahisi watu watashangaa jinsi itakavyokuwa, kwa sababu iko tofauti na ndoa zote kama watu walivyozoea. Sababu watu wamezoea watu kufunga ndoa makanisani, misikitini, lakini sisi ndoa yetu itakuwa tofauti. Na sababu ya kufanya hivyo.
Unamwamini sana?
Be?
Unamwamini sana?
Nina?
Unamwamini sana?
Ndio.
Simu zake huwaga unashika, unatumia?
Hata za kwangu Huwa nampa wakati wowote,
Simu yako anashikaga muda wote anaotaka.
muda wowote anashika.
Hujawahi kukuta kitu chochote cha tofauti?
Sijawahi kukuta, ila kipindi cha nyuma nishakuta message wakimtumia watu, ananionyesha kwamba wengine wanatuma message, wewe umefuata nini kwa huyo mama, sijui nini unajizalilisha, ananionyesha, unaona message wananitumia, unaona, ananiambia achana nao.
Sawa. Mimi mara ya kwanza kuona kabisa niliona sehemu couple yenu. Of course ni couple bora sana, ni moja kati ya couple ambao mwenyewe naipenda. Hakuna watu ambao wanasumbua, wanakupigia simu, sio wanawake, wanaume, labda kusema bwana achana na huyo bwana mtoto mdogo, njoo kwetu kwa sababu tayari ushaonekana na nini.
Changamoto ni nyingi, nyingi sana. Zipo hizo kwamba umefikiria nini, umekosa mchumba au imekuwaje mpaka umeamua kwenda kuolewa na mtoto mdogo, lakini huwa nawaambia kwamba ni mdogo kiumri, lakini ni mkubwa katika maisha yangu, kwa sababu ambayo anayafanya kwangu au nimeyaona yanafaa kwangu, hata ambaye amenizidi mimi sijawahi kumkuta nayo. Yeah.
Hata ambao amekuzia, hata ambao ni mkubwa kwako, hujawahi kumkutana. Mambo gani haya?
Ndio hayo ambayo nimeshawahi kuelezea kwamba ananijali, ananiendo, ananiheshimu. Yeah.
Sawa, tutegemee nini kitu cha tofauti kwenye ndoa yenu Jumapili sasa? Na sisi tunaweza tukawa ni mmoja kati ya wageni waalikwa.
Yeah, ndoa yetu tunaifanya tofauti kwa sababu tutaifanyia sokoni. Tofauti na vile watu ambao wamezoea kufunga ndoa kanisani, ya msikitini. Na kama nilivyokuambia kwamba nina sababu, lengo ni kudhihirishia umma kwamba tayari amekuwa mume wangu, kwa sababu hakuna mtu ambaye aliamini katika hicho.
Mama, una wivu na mumeo?
Sana. Na wivu sana tena sana. Yaani naumia sana pale ninapoona mabinti wakijipeleka peleka vitu vya ajabu. Yaani naumia sana tena sana. Na hicho ndicho kimenifanya mpaka niamue kufunga ndoa hadharani, ili wajue kwamba tayari ni mume wangu. Yaani wakae mbali sana.
Hujawahi kujibu hata siku moja labda message anazotumia simu ukawauliza kidogo kwamba kipindi ambacho sipo mimi mlikuwa wapi?
Sijawahi, kwa sababu nikiwajibu nitawapa kiki kwamba wajue mbona ajibu. Yaani sitaki kuwapa kichwa. Yaani maana yake kutowajibu najiamini kwamba ananipenda mimi na hapendi mwingine.
Tunamwahidi nini sasa mumeo?
Nampenda sana. Aizi, nakupenda sana.
Pia
Brother, pia tunamwahidi nini mke wako? Tunamwahidi nini?
nampenda sana na nitakuwa naye leo, kesho, mpaka milele nitakuwa naye.
Sawa bwana, hii ni moja kati ya couple goals ambayo imetrend this time around na sasa hivi ipo hadi kwenye mitandao ya kijamii. Bana, hii couple jina inayotumia inatumia IZ_kitenge. I double E ni nini?
I Z W E E.
I sawa, twende. Twende boy saba. Naanza mwanzo kabisa pale. Si ndio? Bana, hii ni moja kati ya couple ambayo imetrendi sana na hasa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mara ya kwanza mimi niliona akaunti yao inaitwa IZEE, yani IZ_kitenge. Ukienda pia Instagram ukiandika hivyo utaiona hiyo couple, utaona baadhi ya mambo ambayo washawahi kuyafanya na nini na nini. Brother, neno la mwisho kwa mke wako.
Nampenda sana na siwezi kumwacha, labda kifo ndio kitutenganishe mimi na yeye. Yeah.
Mama, neno la mwisho kwa mume wako.
Nampenda sana. Yeah.
Bana, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Best Magic Attraction. Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Mbengo TV. Tunakupenda, tunakujali na tunakuthamini pia. Have a nice day.